Kufanya hivyo. Lakini akatuambia wakati maisha ya mama huyu alikuwa amani kabisa, alifungua kinywa chake akazungumza, akasema mara ya kwanza, akasema mara ya pili, na anasema anaiambia familia yake, anamwambia mume wake, mimi nakufa leo. Akasema mara ya kwanza, akarudia mara ya pili, mimi nakufa leo. Akarudia na mara ya tatu, mimi nakufa leo. Na baadaye akanyamaza. Huyu mama amelala hapa, ni shujaa amelala hapa. Nasema ni shujaa amelala hapa. Nasema ni shujaa wa imani amelala hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho alitusimulia wakati amekuja na akakaa, alikuwa anaonyesha na mahali alipoketi, walimwacha nyumbani wakati fulani, waliporudi wakamkuta amezama anabubujika. Alipopata nafasi ya kuelevuka kutoka katika hali ile ya maumivu na mateso ya ugonjwa, ule muda mdogo aliopata, walimkuta akinena kwa lugha na akiongea maneno ya imani. Mama huyu ametuachia somo kubwa na kuendelea kujifunza. Jamani, tumuishie Mungu katika siku ambazo Mungu ametupa. Nasema tumuishie Mungu katika siku ambazo Mungu ametupa. Nitumie nafasi hii kuwapa pole waombolezaji wote na kuwapa pole wafiwa, na ninazo salamu za pole kutoka makao makuu. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Mkuu tumekuwa tukiendelea kuwasiliana naye mara kwa mara na akitamani kujua maendeleo ya hali ya mgonjwa. Hata jana asubuhi wakati tulipokuwa tunaondoka, aliwasiliana na sisi mara tu kabla hatujaingia kwenye gari kuondoka. Ametuma salamu za pole sana. Baba Yona pamoja na familia, pokeeni salamu hizi kutoka kwa Askofu Mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Alitamani kuwa pamoja nasi hapa, lakini yuko safari Marekani kwa safari ya kikazi, lakini amewapa pole sana waombelezaji wote. Lakini pia tumekuwa tukiendelea kuwasiliana na Baba Askofu, makamu askofu mkuu wa kanisa letu Dr. Magnus Muhiche, na mara zote kila tulipokuwa tunataka mawasiliano naye amekuwa akituelekeza na kutushauri wakati wote wa maandalizi ya siku ya leo, naye ametuma salamu za pole nyingi sana. Naomba tuzipokee salamu hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya dharura ambayo ilikuwa nje ya uwezo wake hakuweza kufika, lakini ameendelea kutuombea na hata sasa anatuombea. Amen. Pamoja nami nimeongozana na mama askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, lakini pia nimeongozana na kaimu mtunza hazina mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tukitokea makao makuu, na kama muda utaruhusu nafikiri wanaweza wakapata nafasi na wao kusema, kwa sababu baba aliongea na mama siku hii ya leo, na bila shaka kama atapata nafasi ya kusema itakuwa baraka kama nafasi itaruhusu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Mimi nataka nizungumze juu ya fungu la maandiko ambalo nimelisoma kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Waebrania 12 mstari wa kwanza na mstari wa pili, maandiko yanasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ili tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Biblia inazungumza hapa juu ya wingu la mashahidi. Inazungumza juu ya wingu. Ukisoma fungu hili la maandiko ukakutana na hili neno wingu, jambo la kwanza linaloweza kukujia katika akili ni wingu la mvua. Lakini kilichozungumzwa hapa sio wingu la mvua, ni wingu la mashahidi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wingu la mashahidi ambalo limeyazunguka maisha yetu. Maandiko yanasema tunazungukwa na wingu, wingu la mashahidi. Mahali pengine neno hili mashahidi limesemwa katika Matendo 1:8. Katika Matendo 1:8 neno la Mungu linasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa nini? Mashahidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shahidi ni mtu aliye tayari kumwishia Mungu kwa gharama yoyote. Ni mtu aliye tayari kumwishia Mungu kwa gharama yoyote, hata kama itabidi maisha yake yapotee, atabakia na msimamo wa kumcha Mungu, kumtumikia Mungu na kumtegemea Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Muktadha wa andiko hili unazungumza juu ya orodha ndefu ya watu waliowahi kuishindania imani na wakapita katika mambo mengi na wakaandikwa kwa kumbukumbu kama mashahidi wa imani ambao ni mashujaa wa imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wameandikwa katika kitabu kile cha sura iliyotangulia ya waraka wa Waebrania sura ya 11, ndipo tunakutana na sura ya 12. Ukisoma kitabu kile cha sura ya 11 unakutana na orodha ya wanawake na wanaume, watu ambao wametajwa katika Biblia kama mashahidi wa imani na mashujaa wa imani. Tunapoona mwili wa mama yetu huyu umelala mbele yetu na ameyaishi maisha ya imani, ameishindania imani, amemaliza muda wake, amemaliza safari yake, mwili wake umelala, ameungana na hilo wingu la mashahidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu ameungana na wingu la mashahidi. Amen. Amen. Na maisha yake yamebeba ushuhuda mkubwa kama ambavyo tumetangulia kusikia. Lakini hebu tufanye uchambuzi mdogo katika kitabu hiki cha Waebrania sura hii ya 11. Katika kitabu hiki cha sura ya 11 tunakutana na makundi ya aina mbili ya mashujaa wa imani. Ukiwaangalia tu katika orodha ile utaona ni kama watu wa namna moja. Lakini ukifanya uchambuzi wa kibiblia katika sura ya 11 unawaona mashujaa hawa wa imani wanagawanyika katika makundi mawili ya kipekee. Kundi la kwanza ninaliita kundi la watu walioweza kutenda makuu na kuacha alama. Watu walioweza kuishi maisha ya imani na wakatenda mambo makuu na siku zao zikafika mwisho, lakini maisha walioyaishi yaliacha alama ya mfano ambayo watu wengine waliowafahamu na waliosoma habari zao wanaweza wakaendelea kujifunza kupitia maisha yao. Kama ambavyo leo ninasema maisha ya mama huyu ambaye mwili wake umelala mbele yetu unatuachia somo kubwa sana la kujifunza. Jamani, amina. Tunasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 33 na wa 34. Maandiko yanasema, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Ukitazama fungu hili la maandiko unaona ni watu waliofanya vitu, jamani, amina, kupitia nguvu ya imani. Na kama muda ungetutosha, mambo haya yote yanaakisi mambo halisi ambayo watu wametajwa kwa majina yao katika Agano la Kale. Lakini muda usingenitosha kuanza kuwataja kwa majina yao moja moja, kwa sababu hata maandiko yenyewe yanasema muda usingelitosha kuwataja mmoja mmoja, kila mtu namna alivyofanya. Kwa kinachoandikwa hapa ni kama muhtasari tu. Tunasoma watu ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, Walishinda haki, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni, walifanya mambo ya aina mbalimbali. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upande mmoja wa shilingi. Na mara nyingi watu tuna tabia ya kuangalia upande mmoja wa shilingi. Lakini shilingi huwa ina pande ngapi jamani? Huwa ina pande mbili. Ukiangalia, na mara nyingi watu waliosifiwa katika Agano la Kale au katika maisha yetu ni wale waliotenda mambo ambayo walishinda, walifanikiwa, waliinuliwa, walifanya hili, walifanya hili, walifanya hili. Lakini imani unaweza ukaitazama kutoka upande mmoja na kutoka upande wa pili. Liko kundi lingine ambalo mara nyingi halitajwi sana. Mara nyingi halitajwi sana. Na kundi hili ninaliona katika mistari mingine, ule mstari wa 35 mpaka mstari wa 38. Kundi hili ninaliita kundi la watu waliotendewa mabaya, waliostahimili magumu, waliostahimili mapito na hawakuikana imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Walipita kwenye hayo maeneo yote magumu, lakini hawakuikana imani. Katika mstari wa 10 wa 35 mpaka mstari wa 38, maandiko yanasema, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, waliteswa, walitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Ukisoma fungu hili la maandiko, wakati wengine waliingia kwenye moto wakatoka salama, watu walitishiwa moto wakaingia kwenye moto na waliteketea humo bila kuikana imani. Wakati wengine waliomba Mungu tushushie chakula, tuna wakati mgumu, chakula kilishuka. Watu hawa ni wale ambao walimuita Mungu kama Baba niokoe, nisipokula siku ya leo ninakufa leo. Mungu akawaambia neema yangu ya kutosha. Wakafa katika njaa bila kumkana Mungu. Hii ni namna nyingine kabisa ya kuitazama imani. Walimwambia Mungu, ninaomba upanga ulioko mbele yangu usiniangamize, yanusuru maisha yangu yapate angalau siku ya ziada. Wengine waliomba namna hiyo, Mungu akawajibu. Lakini hawa ni wale ambao Mungu aliwaambia neema yangu ya kutosha. Waliuawa kwa upanga, walikatwa kwa misumeno, walitupa kwenye moto, waliliwa na simba, walitendewa mabaya. Jamani, Mungu wetu atusaidie. Kuna wakati mwingine tunapoitazama imani tunaitazama katika yale mambo positive tu, kwamba nikisema na ikatokea hiyo ndio imani. Watu kwa sababu za kimungu, Mungu huruhusu mambo magumu yatokee kwenye maisha yao. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na wakati mambo magumu yanapotokea kwenye maisha yetu, hapo ndipo tunapogawanyika. Nimemsikia Baba Yona akizungumza kwamba tumeshaumia, msituumize tena. Tumeshajeruhiwa, msitujeruhi tena. Maana kawaida msiba unapotokea una tabia ya kuwagawa watu. Msiba unapotokea huwa una tabia ya kuwagawa watu, na unaweza ukagawa hata nyumba ya mtumishi wa Mungu. Watu watagawanyika, wataanza kusemana na kusemana na kusemana. Na hizi familia zetu za Kiswahili hizi ambazo wakati mwingine zina watu wenye wanaoamini, zina watu wengine hawaamini, unaweza ukashangaa mpaka na mambo ya kichawi yanaingia humu. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Huyu mtu alikuwa ni mwombaji, haiwezekani. Hapa lazima kuna fitina, hapa kuna mkono wa mtu, hapa kuna hili. Mnasikia ushuhuda wa maisha ya mama huyu tangu akiwa msichana akakutana mami mtu gharama. Huu sio wakati wa kusema alikuwa mzembe, ni wakati wa kumtia moyo. Tuna shujaa amelala, tuna shujaa amemaliza safari. Nasema tuna shujaa amelala, tuna shujaa amemaliza safari. Badala ya Mungu kututazama tukiadhimisha maisha haya yaliyoacha alama, tuanze kugawanyika, watoto wagawanyike, wazazi wagawanyike, familia zigawanyike.
Kanisa ligawanyike, majirani wagawanyike, ndugu wagawanyike. Huu sio wakati wa kugawanyika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona Mungu anapoandika orodha ya mashujaa wa imani, wale walioteketezwa kwa moto wako kwenye orodha ya mashujaa wa imani. Wale waliozima makali ya moto wako kwenye orodha ya imani. Wale walioliwa na simba wasimkane Kristo wako kwenye orodha ya imani. Waliozima makano ya simba wako kwenye fungu moja. Huu ni wakati wa kuungana katika imani. Ibilisi na aibike na kazi zake ziaibike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama ninamuona katika sura zote mbili. Sura zote mbili. Sura zote mbili. Labda ingelikuwa ni mimi au mwingine amepita katika kuugua kwa muda mrefu namna hii. Unaomba hakuna kitu kinabadilika. Unaomba hakuna kitu kinabadilika. Wewe unaambiwa conference ya wanawake kitaifa ilikuwa Dodoma wakati yuko kule. Wanawake wote wanaomba, hakuna kitu kinabadilika. Baba huyu anasema dakika ya mwisho alipoona mke wake amekata roho, na anasema siwezi kutoa tamko la mama huyu ameondoka duniani, anayeweza kuthibitisha ni nani? Ni daktari. Anampigia simu daktari, daktari anamwambia kuna jambo ninashughulikia, nitakuja baadaye. Akasema namshukuru Mungu, wakati ninasubiri aje nifanye hatua ya mwisho. Na anasema mimi ni mhubiri, sisemi uongo, mimi ni mwombaji, sisemi uongo, mimi ni chombo cha Mungu, sisemi uongo. Nimemuona Mungu akiinua watu na kurudisha watu maisha, watu wakitupa magongo. Nikasema siwezi kukubali mke wangu kuondoka. Anaikumbatia maiti ya mke wake, anasema mimi nikifiaga hatua hiyo, Mungu huwa anafanya jambo. Akaomba wakati akiwa kwenye kilele cha maombi haya, anasikia sauti ya Mungu, amemaliza safari. Mama amemaliza safari. Jamani, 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 mama amemaliza safari. Ndugu zangu, mama amemaliza safari. Wachungaji, mama amemaliza safari. Maaskofu, mama amemaliza safari. Wamama watumishi, mama amemaliza safari. Watoto wa mama huyu, mama amemaliza safari. Waombolezaji, mama amemaliza safari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliye na mamlaka na uhai wetu. Hili ni shamba lake, ana hiari ya kuvuna, na mwenye shamba huwezi kumpangia. Unajua, ukitaka kumpangia mwenye shamba kuvuna, unataka kugombana naye. Alilima mwenyewe, alipanda mwenyewe, na wakati wa kuvuna anaamua mwenyewe. Ziko nyakati anaweza akavuna machanga. Jamani, hatujapoteza watoto wachanga. Ukiwa unalima shamba la mahindi, si kuna wakati unatamani mateke. Sasa unaweza ukagombana, wewe mbona unakula mateke? Na kuna wakati anaweza akakoma. Mimi nafahamu wako watu wazima waliopea umri, ana miaka mpaka zaidi ya 100, akisikia mtu amefariki anasema kwa nini mimi nisife? Huyu anaondoka wa nini? Lakini Mungu ameendelea kumpa. Mungu ndiye anajua siku za kila mmoja wetu. Wakati tukiwa tuko hapa duniani tumuishie Mungu, maana siku ziko katika mamlaka ya Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Jina la Mungu libarikiwe sana. Ninaomba tufarijike. Ninasema ninaomba tufarijike. Nasema ninaomba tufarijike. Mzee Yona, Mungu akufariji. Watoto wa mama, Mungu awafariji. Ndugu wa karibu, mfarijike katika Bwana. Waombolezaji tufarijike. Jamani amina. Jamani amina. Tufarijike kwanza kwa sababu mama huyu amemaliza safari ya maisha yake vizuri. Amemaliza nini? Vizuri. Sio kila mtu unaweza ukapata neema ya kumaliza vizuri. Wako watu walianza vizuri sana, wakafanya mambo mazuri yanayoweza kukumbukwa na wakaacha alama zinazoweza kukumbukwa, lakini wakamaliza vibaya. Biblia inasema mtu mambo yote mazuri aliyofanya wakati wa uhai wake, ikiwa atamaliza vibaya halitakumbukwa hata hili. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Utafanya, maana kuna watu wanasema mizani ndio itamu. Mungu hana mizani. Mungu anaangalia umemalizaje. Unaweza ukafanya mambo mengi mazuri yanayogusa jamii, yanayogusa familia, Yanaogusa wanadamu, mambo ambayo utakumbukwa. Lakini katika saa ya kumaliza kwako safari, ukamaliza vibaya, Biblia inasema hakuna hata moja litakalokumbukwa. Lakini mama amemaliza vizuri. Jamani, mama amemaliza. Jamani, mama amemaliza vizuri. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Pana mtu mmoja katika Agano la Kale, mmoja katika maombi yake alikuwa anaomba, naomba nife kifo cha mwenye haki. Nife kifo kama kile wanachokufa wenye haki. Wenye haki wanakufa vifo vyenye matumaini, vifo vya baraka, wanakwenda mahali pazuri. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Lakini tufarijike kwa sababu ameilinda imani. Ameilinda imani mpaka wakati anaondoka. Tufarijike pia kwa sababu ameishi maisha ambayo yameacha alama kwa mambo aliyoyafanya. Unapoyatazama hii kazi hii tangu wakati wameanza na baba huyu, unaweza ukajua maisha yao yamegusa watu wengi. Wachungaji wengi wamezaliwa kutoka kwenye huduma yao. Watu wengi wameokoka kutoka kwenye huduma yao. Watu wengi wamepona kutoka kwenye huduma yao. Maisha yake yamegusa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo tufarijike kwa sababu alimwishia Mungu na Mungu alimtumia katika maeneo mbalimbali ya maisha yake. Nataka nimalizie kwa kusema sisi watu tuliookoka tuna nyumbani kwa aina ngapi? Mbili. Tuna nyumbani hapa na tuna nyumbani kule tunakoenda. Tuna nyumbani kwa aina ngapi? Tuna nyumbani kwa aina mbili. Kwa sababu mwanadamu ni roho, lakini mwanadamu ana nafsi na mwili. Ndio maana tunasema mtu huyu amemrudia muumba wake. Kule ndio nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mama huyu amerudi wapi? Nyumbani. Ameungana na jeshi la mashahidi wa imani. Kule wana sherehe kubwa. Sisi wakati tunaomboleza hapa, kule ni sherehe. Anakaribishwa nyumbani. Shujaa shujaa amemaliza mwendo na amemaliza vizuri. Sisi hapa tunaomboleza, sisi hapa tunahuzunika. Nina uhakika hata kama angeulizwa vipi unataka kurudi, utukufu wa kule unafanyaga huku mtu unasahau habari za huku. Mimi nakumbuka wale wanafunzi wa Yesu walikwenda kwenye mlima wa mgeuko, mnakumbuka? Kwani palikuwa mbinguni pale? Ni duniani tu. Lakini walionjeshwa tu ule utukufu wa kule. Walikumbuka kurudi chini. Wakamwambia Yesu, hapa sisi ndio tumeshafika. Yaani sisi hatuendi kwingine kokote. Tujenge vibanda hapa, tunaishi milele hapa. Na palikuwa ni mlima wa mgeuko tu. Je, kule? Hebu tuyatunze maisha yetu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na tuyatunze maisha yetu. Mtu mmoja wa Mungu alisema maneno hayo. Akasema, mimi nikifika mbinguni nitashangaa sana. Na moja kati ya mambo nitakayoshangaa, nitashangaa mambo matatu. Jambo la kwanza ni muujiza wa mimi kufika wapi? Yaani huo ndio muujiza, funga kazi. Huo muujiza unapita kila kitu ambacho mwanadamu anaweza kukitamani kuwa nacho. Kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu. Nitumie lugha ya kule nilikotokea. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Kwenye yale makao ya milele. Jamani, jina la Mungu wetu libarikiwe. Usikose hiyo fursa. Lakini muujiza wa pili akasema, jambo la pili, nitakapofika mbinguni, anasema nitashangaa kwamba mimi nimepenya. Kwa sababu kuna gharama ya kuishi maisha haya yanaweza kukufanya ufanye nini? Upenye. Lakini jambo la pili akasema nitashangaa kwa sababu kuna watu ambao ninatazamia ningewakuta kule, sitawakuta. Maana kuna watu duniani ukiwatazama hivi, ukimwangalia unamuona ni mcha Mungu. Ukiangalia maneno yake unaona ni mcha Mungu. Ukiangalia vitendo vyake unaona ni mcha Mungu. Ukiangalia historia yake unaona ni mcha Mungu. Lakini mambo anayoyafanya sirini Mungu ndiye anayajua. Na maandiko yanasema kila neno na tendo litakalofanywa sirini litakuja kuwekwa peupe mbele za Mungu. Sasa wakati mwingine tuna sifa zinazoonekana kwa wanadamu, lakini jicho la mwanadamu ni tofauti na jicho la Mungu. Jicho la Mungu linatazama maisha ya mtu kila siku. Nitumie nafasi hii kusema na waombolezaji walioko mahali hapa. Huyu mama ukurasa wake umefungwa.
Yaani hatuna nafasi ya kusema weka pema peponi. Haiongezi kitu wala haipunguzi kitu. Maisha iliyoyaisha ilipokuwa duniani ndio yanaamua anaenda pepo ipi, anaenda wapi. Ingawa kibinadamu tunapoomboleza, tunapolia, tunaona tufariji maisha yetu, tumwambie Mungu weka. Lakini hatuna mamlaka ya kumwambia Mungu kumweka mtu mahali popote tunapotaka. Ni maisha tunayoishi hapa duniani, ni matendo tunayofanya hapa duniani, ni maamuzi tunayofanya hapa duniani, ni imani tunayoishi hapa duniani. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Sasa unajua huko mbele ya haki kuna kuaibika. Kuna kuaibika kwa kushangaza sana. Maana kuna watu wanajulikana ni wastahiki, watu wa imani, watu wa dini, watu wazuri, watu ambao yumkini walikuwa wanaonekana kwenye nyakati na nyumba za ibada sana, lakini vitu wanavyovifanya huko sirini, jamani, Mungu anawaona. Jamani, Mungu anafanya nini? Yule mtu wa Mungu akasema, nina uhakika watu wa namna hii nikienda kule nitawakosa, sitawapata. Lakini akasema jambo la tatu nitakaloshangaa ni watu wale ambao duniani walikuwa watu wa hovyo, walikuwa watu wabaya, walikuwa watu wasiofaa, walikuwa watu wasali. Unajua watu wa dini wana tabia moja, wana tabia kama mtu ulikuwa husali hawakuziki. Na jambo hilo sasa limekuwa maarufu sana katika madhehebu mengi na katika dini nyingi. Haukuwa kwenye jumuiya, haukuwa mwanazoni, ulikuwa sio wa kanisani kwetu, ulikuwa tukujui. Lakini Mungu huyu ni Mungu wa ajabu sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Wako watu wanajulikana ni waovu, ni waovu kabisa, maisha yao, vitendo vyao na huruka zao. Lakini ni jambo la baraka sana, unamaliza vipi? Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Mimi ndio maana kule nilikokuwa ilikuwa mtu akifariki awe anasali au hasali, nikiitwa kuzika na kwenda kuzika,
Yeah, you are right.
na kwenda kuzika. Tusifanye haraka kuhukumu watu kwa sababu hujui mtu huyu wakati alipokuwa anaishi kama aliwahi kusikia neno. Tumesikia ushuhuda wa mama huyu, namna alivyohubiri mitaani, namna alivyokuwa anawalilia watu na kuombelezea watu, na anasema wengine hajawahi kuwaona kanisani. Huenda huko aliko kuna watu watakuwa wanashangaa, na wewe uko huku, kwani wewe uliokoka lini? Maana wakati mwingine mtu katika saa ya lala salama, wakati mwingine tunaitaka zile dakika za nyongeza, anasema Mungu, niliishi maisha mabaya, niliwatukana walokole, nilifanya fujo kwenye mikutano yao, niliwadhalilisha, nilikana imani hii, niliishi maisha mabaya, lakini sasa umenipa akili, ninaufungua moyo wangu, ninatubu maisha yangu, naomba kwa dakika hata kama ni sekunde moja unisamehe dhambi zangu zote. Hivi hujawahi kuona mtu mpaka anakata roho, unaambia mpe Yesu maisha yako, anasema hivi, kwani naenda pondoni mimi wewe? Si naenda mimi, inakuhuma nini? Si uniache niende. Yaani mgonjwa amelala kitandani anakufa na unamwambia tubu, anasema inakuuma nini? Kwani si naenda mimi? Lakini wako watu wanapewa akili, dakika za lala salama, anainua uso wake anasema, e Mungu, mimi ni mtu muovu, nilifanya hili, nilifanya hili, nilifanya hili, ninaomba unisamehe. Huyu mama pamoja na kwamba alikuwa ni mwenye haki, ni mcha Mungu, lakini kawakalisha watu wa familia hii, si mara moja, si mara mbili. Na mume wake kamkalisha, anasema kama kuna neno niliwahi kukosea, kama kuna neno niliwahi kutendea vibaya, kama kuna neno niliishi vibaya duniani, kama kuna mahali nilighafilika, naomba unisamehe. Na Mungu anisamehe. Anazima tena, anakuja anazibuka tena, anarudia maneno yale, anazima tena, wanaweka mipira, wanaweka mirija, wanalisha kwa siku. Akiibuka tena anasema maneno haya, mama amemaliza vizuri. Nasema mama amemaliza vizuri. Nasema mama amemaliza vizuri. Nasema mama amemaliza vizuri. Shujaa amelala mahali hapa. Pigia Bwana Yesu makofi ya shukrani. Huyu mama amemaliza, lakini kitendawili tunacho mimi na wewe. Ndugu yangu, utamaliza vizuri? Wako watu wanasema mimi bana, nimeshasikia mahubiri haya sana, Mimi nitakula timing dakika ya lala salama. Siwezi kuishi maisha ya kilokole maguhe. Usilewe, usinywe, usifanye dhambi. Yeah, ngumu. Ila kwa sababu nimeshajua kuokoka ni lazima, mimi nitakuwa nakula timing. Nikishaona nimezidiwa, naanza kulishwa kwa kijiko. Nawaambia nipigisheni magoti sasa hivi naokoka. Ndugu yangu. Ndugu yangu, ndugu yangu, unajipa mtihani mgumu. Unajipa nini? Maandiko yanasema saa ya wokovu ni kesho, haina mamlaka yetu. Hakuna mwenye mamlaka ya kesho. Hakuna anayejua kesho. Hivi unajua kila mauti inaposimama hapo, manake kuna mtu anayefuata. Uliwahi kujiuliza hiyo? Kila mnapoona mauti imesimama mbele yetu namna hii, iko mbele yetu namna hii, manake kuna mtu anayefuata lazima. Sasa anayefuata ni nani? Nani ajuae? Ehe. Nani ajuae? Umejiandaa kukutana na mauti? Na Mungu ameweka mauti kwa fumbo, kwa fumbo la imani. Huwezi kujua linakuja usiku. Wangapi walilala wakakuta hawapo. Hebu tuyaandae maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maneno hayo, ninaomba nimshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao Baba umesema na mioyo yetu. Sisi ambao Baba tumebakia hai, Baba umetupa maonyo, umetupa maelekezo, umetupa kuzitambua siku zetu, kuzihesabu siku zetu, umetupa kutambua ya kwamba mamlaka ya uhai iko katika mikono yako. Na sasa Baba unatuita kuzitafakari njia zetu, tukuishie wewe pekee na tufanye maamuzi sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Inawezekana uko mahali hapa, mtumishi wa Mungu, ndugu yangu mwombolezaji, na uko hapa unasema ninatamani nimpe Yesu maisha yangu, niishi maisha ya imani kama aliyeishi mama huyu ambaye leo anashuhudia kwamba amemaliza safari. Kama uko hapa na unajua ya kwamba unahitaji kuokoka, nataka nikuombee neema ya Mungu. Saa ya wokovu ni sasa. Ninaomba rudia maneno haya, na naomba waombolezaji wote walioko katika ukumbi huu tukiri maneno haya ya imani, rehema za Mungu ziwe pamoja nasi. Nimelisikia neno lako, umenipa bado siku za kuwepo duniani, na maisha ya mama huyu yamekuwa ushuhuda ulio hai. Fanya maamuzi sasa, na ninahitaji kukata shauri. Ninakupa moyo wangu, ninatubu dhambi zangu, ninakukaribisha Yesu, uyasamehe maisha yangu, unipe nguvu ya uhai mpya, uondoe kiu ya dhambi, unipe nguvu ya imani, nikuishie wewe tu katika siku zote za maisha yangu. Nimekiri kwa kinywa changu, nimeamini kwa moyo wangu, kuanzia sasa kiu ya dhambi na nguvu za giza hazina mamlaka tena katika maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya. Amen. Ikiwa uko hali sala hii, nataka nikuhakikishie ya kwamba dua hii ni kweli, kuna kitu kimetokea kwenye maisha yako. Na utakapoona ulikuwa unakunywa pombe zamani, kiu ya pombe imeondoka, huo ni ushahidi ya kwamba kuna kitu kimeondoka. Ulikuwa unajisikia kutenda dhambi na kufanya maovu, na sasa nguvu ya kufanya maovu haipo tena. Huo ni ushahidi ya kwamba kuna kitu kimetokea katika maisha yako. Na ushauri ninaokupa ni huu: tafuta mchungaji ambaye yuko karibu na mahali unapoishi na unaweza ukasali hapo. Lakini kama uko katika maeneo ambayo kanisa hili linaweza kuwa na katika maeneo ambayo wewe unaweza kulifikia kwa ukaribu, tafadhali unaweza ukachagua kanisa hili kuwa kanisa mahali ambapo utakuwa unasali. Tafute mchungaji Yona na wachungaji wa mahali hapa na wazee wa kanisa, waambie mimi niliokoka siku ile ya msiba wa yule mama. Mahubiri yale na maisha yule mama yamegusa moyo wangu, nilimpa Yesu maisha yangu na mimi nimeokoka, nimeacha dhambi, na watakutunza na kukulea katika maisha ya imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi na wake za watoto wao waje hapa, tunataka tuombe maombi ya faraja, Roho Mtakatifu aweze kuwafariji. Sisi wanadamu tunaweza tukawafariji Kuja, lakini faraja ya kibinadamu ina ukomo. Yuko Mungu aliwezaye kufariji mioyo, akawatie nguvu, akawaimarishe na kuwawezesha. Ninaomba mpige magoti hapa ili tuweze kuomba pamoja nanyi. Unaweza kuzunguka tu upande huu, kapiga magoti hapo. Nimuinue kiongozi wetu wa kanda Askofu Suya asimame, askofu wetu wa jimbo hili asimame, nimwombe kaimu mhazini mkuu wa kanisa letu asimame, nimwombe mama askofu mkuu asimame. Karibu.
Hebu wakati wote tusimame tena, tunyoshe mikono huko mbele katika familia hii. Omba Mungu aimarishe, Mungu atie nguvu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu tuko mbele zako wakati huu, katika neema yako kuu, katika wema wako, katika nguvu zako.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Mungu. Oh my.
Tazama Bwana, familia ya mchungaji Yona ndio hii hapa Bwana, mbele zako, wakati mama yao ametwaliwa na mke wake ametwaliwa.
Faraja yako iwe juu yao. Faraja yako iwe juu yao. Faraja yako iwe juu yao. Faraja yako iwe juu yao.
Mungu wa mbingu na nchi, naomba neema yako kwa baba mchungaji Yona, mke wake ameenda mbinguni, na Bwana na familia yake ndio hii, watoto wake, wajukuu na familia yote twaiweka mikononi mwako, ikiwa mbele zako na mbele zetu.
Faraja yako iwe juu yao. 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 Faraja yako iwe juu yao.
Bwana, watie nguvu, uwasaidie maisha yajayo ambao ni ukurasa mpya baada ya maisha ya mama yao, baada ya maisha ya mtumishi wako.
Faraja yako iwe juu yao. Katika jina la Yesu Kristo, faraja yako iwe juu yao. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru wewe Mungu mwenye haki, wewe Mungu mzuri, wewe Mungu mwenye uwezo, wewe Mungu wa wewe Mungu heshima, ninaomba
Mungu wa mbingu na nchi, uwasaidie, uwape nguvu, watie nguvu katika jina la Yesu. Roho wako mwema aweze kuwafariji, aweze kuwatia nguvu, aweze kuwa nao, utembee nao, wape nguvu Bwana, sababu mama huyu ameenda mahali ambapo Bwana ungependa Bwana nao wafike siku moja.
fariji, wafariji Baba.
Mungu wa mbingu na nchi, wape nguvu katika imani, wavumilie, wape nguvu, wasonge mbele, wape nguvu, wapambane katika mazingira yote, uwapiganie, uwape nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Asanteni sana, tunaweza tukaketi. Amen. Basi naweza mkarejea kwenye viti vyenu mkaketi. Amen. Nifanye.